بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusimama katika mwezi mtukufu wa mfungo sita katika kuendeleza mfululizo wa khutba ambazo tulikuwa twaendelea nazo kabla kuhusu mada ya amradhul qulubi wa ilajuha, maradhi ya nyoyo na tiba yake. Tulisimama nikawaambia kwamba tuko katika munasaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na haitakuwa jambo la kufumbia mato kutomzungumza yeye katika siku zake. Leo nataka kurudi katika mfululizo ule, tukiwa katika khutba ya 15 katika mfululizo ule, na tulizungumzia maradhi aina tatu. Tulizungumzia maradhi ya ghafla, tukazungumzia maradhi ya alqasawa, ususuavu wa moyo ama moyo mgumu, tukazungumzia maradhu zaigh ambayo ni kupotoka kwa moyo, inhirafu alqalb. Leo insha Allahu taala nataka tuingie katika aina ya nne katika maradhi yaliyozungumziwa na Qur'ani yanaoupata moyo, na maradhi yenyewe kama nilivyowasomea katika Suratul Mutaffifin ni maradhu rain, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na tukitaka kuyafasiri kama alivyoyapa jina Sheikh Muhammad Rai Shahri katika kitabu chake Mabani al-Ma'rifa, yeye ameyaita sadaul qalbi. Na sada katika lugha ya Kiarabu inamaanisha kutu, yani kama vile chuma kinapofanya kutu au kama vile shaba inapopata kutu ikachafuka, ile inaitwa sada katika lugha ya Kiarabu, kwa hamza mwisho. Kuna maneno matatu yasiwatanganye, maanake kuna sadaf kwa fai inamaanisha yale mashaza ya baharini, Kuna na sada kwa kuvuta, hii inamaanisha eko. Kisha kuna na sadaun kwa hamza mwisho, hili ndio naizungumzia mimi, inamaanisha ule uchafu fulani unaorundika katika chuma au katika shaba na ukasababisha kutengeneza kama kifiniko yu. Hivi ndivyo walivyoyafasiri. Lakini watatuingie katika mpangilio ule ule tunaofuata katika maradhi yalivyopita. Kwanza tuliangalie hili neno limetumika vipi katika Qur'ani. Pili, tuwasikilize wana lugha wa Kiarabu walieleza vipi neno hili. Tatu, tuje katika istilahi ya wanazuoni wameyafasiri vipi maradhi haya. Nne, twende katika kuzungumzia vipi Uislamu umewatahadharisha waumini na maradhi haya, vile vile matokeo yake wakati yanapoukumba moyo maradhi haya kuleta matokeo gani, sababu zinazosababisha maradhi haya, na mwisho tuhatimishe katika nukta ya vipi tutajikinga ama vipi tutatibu maradhi haya. Huu ndio mpangilio ambao twafuata katika kila maradhi. Tukianza na neno hili ambalo limetumika katika Qur'ani, limetumika mara moja peke yake katika Suratul Mutaffifin ambayo nimewasomea Mwenyezi Mungu aliponena kalla bal rana ala qulubihim, mara moja peke yake. Wenye lugha ya Kiarabu watuambia arrain, yani re na ye na nuni ni masdar ambayo yatokamana na tendo la rana yarinu. Inamaanisha nini? Baadhi ya maneno inamaanisha addanas, yani uchafu. Baadhi wamenena rana dhambuhu ala qalbihi ay ghalaba, wa kullu ma ghalabaka ranaka, kila kinachokushinda kikakupekesha usikipekeshe, huambiwa hicho kimeingia katika nini? Ranaka. Kama ulevi, mtu anapotumia ulevi, ulevi henda ukafanya rain kwenye akili yake, na unapofanya rain ikawa ule ulevi sasa wampekesha ule mtu na ile akili yake, sio akili yake yampekesha yeye, ile yaitwa rain. Wengine wasema rana maana yake talataha, yani kitu kimechafuka, kama mai vile unavyoyaona safi, wakati yanapoingia vumbi ama kitu chochote kinachoyachafua huambiwa yameharibika ama yamechafuka. Wengine wamefasiri arrain ni sadaun ya'lu shay aljali, ni kutu zinazofinika kitu kilicho kisafi. Wengine wamefasiri ranahu ghattahu, mefunika. Napenda muyasikize haya maneno, nitakuja kuyakusanya kisa. Kama vile unavotukua nguo mathalan ukakifinika kitu, waweza kunena ranahu, yani ghattahu, umekifinika. Sasa tunapoziangalia maana hizi za lugha, napenda muyashike haya maneno. Ni uchafu unaoambata kwenye kitu ukasababisha uchafu ule kwa kurundika, yani kwa kuendelea uchafu yula uchafu ukasababisha kukifinika kile kitu, na baada ya kukifinika uchafu ule ama ya mkwekutu zile, ukawa utakipeleka kile kitu hakijipeleki.
Yani kitu chenyewe kitakosa kontroli ya kujiendesha, na itakuwa yale yalokuja kufinika ama kurundika juu yake ndiyo yanokipekesha kitu kama kile. Sasa turudi kwenye aya, kwenye Qur'ani, muangalie haya maneno, na napenda kidogo muwe na subra. Hizi aya nimezianda nyuma kwa sababu nataka kufikia hapa. Ukisoma Suratul Mutaffifin utapata aya hii ya rana ala qulubihim imekuya katikati ya mazungumzo walokuwa wakizungumziwa wapinzani. Wapinzani wa nini? Hawa ni wale ambao wanakanusha uwepo wa siku ya Kiyama. Yani Mwenyezi Mungu azungumza na makafiri si katika masala ya kukanusha Mungu, ni katika masala ya kukanusha yaumiddin. Hawa kukanusha kwao Mwenyezi Mungu awaeleza namna hii, asema wailun yauma idhin lilmukadhibin, ole au adhabu kali siku hiyo ni ya watu gani? Lilmukadhibin, ni ya wale watu ambao wenye kukanusha. Wakanusha nini? Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wale wanaokanusha siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea asema wama yukadhibu bihi, haingii kwenye safu hii ya kukanusha siku ya Kiyama illa kullu mu'tadin athim, ila mtu mwenye tabia hizi. Kwanza ni adui, ni mtu wa kuwafanyia watu uadui, dhalimu, yani wa kudhulumu watu. Pili ni mtu ambaye athim, na imekuja kwa wazni ya fa'il, ina mubalagha hii, mwenye kufanya madhambi sana, sio athim. Kuna athim mwenye kufanya madhambi, lakini ikija kwa athim katika wizani za mubalagha katika lugha ya Kiarabu, moja ni nini? Fa'il. Kuna fa'al na fa'ul na fa'il. Huyu mwenye kufanya madhambi sana, anapofanya udhalimu sana mtu katika hii dunia na akadidimia kwenye madhambi, hufikia kiwango hiki cha kukanusha kiyama, na akanena maneno haya, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa dalili zetu za kumuonesha kiyama wazi, aona moya na moya ni mbili, dalili wazi, mbili na mbili ni nne, dalili wazi, lakini bado aendelea kukanusha, na hatosheki kukanusha, bali atuhumu dalili zilizo wazi kwamba ndiyo mambo yasokuwa na mpango na yake yasokuwa na mpango ndiyo yaliyo wazi. Hapa kunapokuja kitu huitwa inqilabul mawazin, mizani zabadilika. La uwazi likaonekana ni geni lataka kuthibitishwa, na geni likaonekana ni wazi halihitaji kuthibitishwa. Sasa yeye akajiweka kwenye nafasi kwa sababu amedidimia kwenye dhulma na uadui na madhambi, akawa huipa siku ya Kiyama huiingiza katika fuo la ngano zakae, yani mambo ya porojo porojo haya. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sasa sikiliza, alifikaje kwenye kitu hiki? Mwenyezi Mungu sasa ndo amueleza, anena kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tatizo lake nini? Kioo chake kimefinikwa na vumbi, kioo cha akili, vumbi lingi limefinika. Kioo cha moyo wake kimeingia kutu, kimekuwa huona mambo kinyume kinyume, hukanusha lisilostahiki kukanushwa na huamini ambalo halitakikani kuaminiwa. Yani amekosa uwazi wa kuona mambo vile yalivyo. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia kalla bal rana ala qulubihim Ma kanu yaksibun. Na yote haya kwa nini yalipatikana? Aya mwanzo imeeleza sababu na mwisho imeeleza sababu. Mwanzo imenena ni mu'tadin athim, dhulma, madhambi yamfikisha mtu hapa, na mwisho amefunga kanena kwa nini rana ala qulubihim. Mwenyezi Mungu akasema bima kanu yaksibun, kwa yale madhambi walokuwa wakiyatuma. Sasa hapa ndio tunataka tuone haya mambo nimeyazungumza majuma yaliyopita, na katika baadhi ya darasa zangu za zamani za tafsiri, sikumbuki ni mwaka gani, nilizungumza masala ya madhambi katika Qur'an. Katika saikolojia muhimu inayotakikana isomwe na isomeshwe na Waislamu ni saikolojia ya madhambi. Kama vile leo nchi zote hususan zilizoendelea, hata hizi ambazo mambo yake hayana mipango, hawatosheki na kuweka makoti na mahakama na polisi na majela kwamba wamemaliza kazi ya kupambana na uhalifu, kwa sababu imethibitika kielimu na kiresearch kwamba asilimia kubwa ya uhalifu msukumo wake si msukumo wa ijram, yani wa uhalifu. Msukumo wake ni msukumo wa matatizo ya kisaikolojia. Na hatuwezi kupambana na uhalifu kwenye jamii ikiwa hatujatibu manashi zake, yani matimbuko ya uhalifu ule ya kisaikolojia. Na si uhalifu tu, nyendo zetu nyingi sisi, hata walosoma, misimamo yetu mingi, hata tunaowaona ni maulama, twatakikana tuwe na hadhari sana na kuangalia nyuma kuna msukumo gani. Yani mathalan mtu apinga kitu, sawa katika nyanja za kisiasa, sawa katika nyanja za kidini, sawa katika nyanja za kijamii, asilimia kubwa ya upinzani ule ukitafitiwa si dalili, si masala ya uhaki na ubatili, utakuja kugundua kuna msingi wa kisaikolojia. Na kuna zitu wanazuoni wa kisaikolojia huziita uqad nafsia. Haya ni maradhi huweza kumpata mtu akiwa mdogo sana na asijijue huko kwenye maradhi haya, na akakuwa yakawa ni sababu ya misimamo yake mingi. Hata wale walokwenda kupinga Mungu, mtukue mtu kama Freud, maarufu huyu katika nyanja za kisaikolojia, na ni mwana saikolojia na ana maradhi ya saikolojia ameshindwa kujitibu. Freud ni mtaalamu wa kimagharibi mkubwa sana, na ana misimamo ya kiajabu ajabu yani. Na uharibifu mwingi leo ulioko ulimwenguni umebuniwa kwenye nadharia zake. Na napenda vijana hususan wanaosoma katika nyanja za zuo zikuu wawe na hadhari sana katika kupenyezwa theory za watu hawa. Huyu mmoja katika fikra yake amechangia masala ya kuvunda familia. Mmoja katika maneno yake asema, mwanadamu kila analolifanya msukumo wake ni msukumo wa kiseksi. Chochote anachokifanya mwanadamu ukimfuatilia nyuma behind inachompeleka kufanya yote, ukamwona mtu henda mbio, hufanya kazi, huangata magunia, yani afanyalo, hujenga misikiti, msukumo unaomsukuma ni msukumo wa kiseksi, ambao kiasi fulani kuna baadhi ya nyendo ni kweli zinao msukumo hono, lakini si kila kitu. Si maana mimi nikiswali na msukumo hono, si maana mimi nikitoka kwenda kuketi na watu, kutangamana na watu, msukumo unomsukuma ni. Katika nadharia zake asema Hili tendo la seksi, yani la jinsia, hichi kitendo cha kuundama kwa lugha ya Kiswahili ya Kiamu ya zamani, lau kitawatahuru kitakuwa hakuna matatizo katika hii dunia. Akapiga mfano akasema, mtoto ukimlea ukamzoezesha mkono wake saa zote kumfinika, huu mkono wake kwa utatia kitambara, na kila ukitatuka wamrukia, funika funika. Asema ule mtoto baada ya kukua atafika mahali hawezi kuufungua mkono wake mbele ya watu, kwa sababu yale malezi yameingiza katika akili yake kwamba mkono ni nini, ni kitu hakifai kuonekana. Na asema same ndio tumefanya. Kwa hivyo lau tutatembea tupu mpaka watu wazoee, kutakuwa hakuna matatizo. Kama vile hatuna matatizo kuuona mkono yo. Watu wangapi hapa mikono yao yako wazi? Na utangia mikono yako wazi, hakuna neno. Kwa nini akiingia mtu uchi wake uko wazi? Baba asema yeye, mimi namnukuu jamani, Freud asema ni kwa sababu tumezowezeshwa kutoka wadogo kwamba hichi kitu hakifai kuonekana, hakifai. Sasa kiwateni free, kizoweke kuonekana, kutoka hakuna matatizo. Moja katika nadharia zake hizo, na napenda msomo. Sasa katika baadhi ya misimamo yake kwenda akasikilia wakati yeye akampinga Mungu. Baadhi ya wataalamu katika kuwasoma, katika kumjadili huyu, basema kwamba huyu alikuwa na matatizo kutoka mdogo na babake. Sikilizani vizuri hii fikra. Basema tasawuri ya kijana kuhusu Mungu. Tukue kijana wa miaka 2 ameinukia kwenye nyumba ya kidini, amelishwa fikra ya Mungu. Nyinyi mwafikiria yeye afikiria Mungu nani? Pale katika umri ule ni tasawur gani ambao aweza kuihudhurisha katika akili yake? Miaka 4, miaka 5. Akikuuliza mathalan, baba, Mungu ni nani? Utamwambia Mungu ndio anaotulinda, Mungu ndio anaoturuzuku, Mungu ndio anaotulisha, Mungu anaotuvisha. Yeye mambo yale huyaona kwa nani? Yeye tasawurati yake Mungu mbaba, kwa sababu aitao chakula nyumbani ni nani? Ni baba. Anao protect familia ni nani? Ni baba. Akipatikana na lolote ukimbilia kwa nani? Kwa baba. Kipindi fulani wanaita hizi isqatat dhihnia, huteremsha fikra ya Mungu katika akili yake na babake. Sasa wana saikolojia wanena eni nini, tatizo lolote la relation between ya kijana na baba yaweza kureflect kwa Mungu. Hapa sijui mmenielewa vizuri sana. Yani mahusiano ya baba na kijana yakienda matatizo, mathalan wewe ni baba wa kupiga saa zote, wewe ni baba wa kunyanyasa, wataka kuendesha familia kimabavu, ule ndio huja akainukia fikra kwamba dini ni kutumia nguvu. Sasa wasema Freud mahusiano yake na babake yalikuwa mabaya sana. Sitaki kuingia kwa urefu sana na napenda mwende mkamsome. Na baadaye alimkana babake na baadaye kamkana Mungu. Sasa wakati tunapokuja kumtibu huyo akanusha Mungu, kwanza hatutaki mjadala mrefu wa kujadiliana naye kuhusu hoja zake, twataka background yake ya kisaikolojia ilomfikisha yeye kufanya mambo haya. Hapa ndipo mahala muhimu. Na ndio leo watu wanakuambia unapomuona mtu huua katika jamii ni mhalifu, huzunguka akipiga watu mapanga, huzunguka akikata watu zitwa, ni lazima aangaliwe ana background gani ya kisaikolojia imemfikisha pale. Sitaki kuingia kwenye hiyo mada, mimi si specialist wa mambo haya. Ninachotaka mimi kuwafikishia ni hiki, haya madhambi. Sasa tuje kwenye dini, tuate masala ya uhalifu. Haya madhambi katika dini mengi, msimuone tu mtu hufanya madhambi, tafuteni sababu za kisaikolojia zinaompelekea kufanya madhambi.
Kuna misukumo fulani ya kisaikolojia. Kuna matendo mengine ni reaction, na kabla ya reaction kulikuwa na nini? Na action nyuma iliyosababisha reaction ile. Kwa hivyo hamuwezi kuitibu ile reaction kama hamujaijua action iliyosababisha reaction ile kabla yake. Sasa katika maradhi haya anayoyazungumza Mwenyezi Mungu, maradhi yanayompata mwanadamu, barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hapa ndipo nataka kuwanukulia maneno ya wanazuoni kidogo, muwe na subra. Sheikh Muhammad Rai Shahri asema maneno haya, asema ni muhimu kushiria kwamba hizi aya, sitazirudia aya nilozisoma kwenye Suratul Mutaffifin, zilotangulia aya hii balrana ala qulubihim, zahusika na watu wanaokanusha kiyama. Sikilizani vizuri sana. Kwa nini wakanushe kiyama? Mwanadamu siku zote hukimbia responsibilities, kuwajibika. Sio kuwajibika kufanya. Kuwajibika kuna stage mbili za kuwajibika. Kuna kuwajibika kabla ya kufanya tendo, ukawajibika ukalifanya. Kuna na kuwajibika baada ya kulifanya tendo, ukawa tayari kutukua responsibility ya matokeo yake, hususan likiwa jambo lile limeharibika, hususan likiwa jambo lile halikuenda vile unavyotakikana. Na mara nyingi sisi huwa twakimbia kidogo. Niingie kwenye siasa, ni maneno mmeyasikia mimi kwa watu siku hizi, kwa sifuatilii sana habari. Kulikuwa kuna kitengo cha uuaji kimewekwa chini ya ofisi kubwa ya uchunguzi, sijui DCIO, sijui nani hizo. Juzi nasikia rais aliyotaguliwa amekifanya nini? Amekiua. Madha baad, hivyo tu. Yale yalotokea yote, man yatahamalu almas'uli. Mara nyingi kunapokosekana kutukua masulia ya yaliyotokea husababisha kuendelea kutokea kama yale. Hapa ndipo mahala tatizo. Kuna watu wamepotezwa, kuna watu wameuawa. Sasa tuelezee msingi wa kisharia ambao wewe umekiua hichi kitengo. Kwa hivyo kilikuwa hakiko kwenye sharia ama kiko kwenye sharia, na ni nani alokianzisha, na ni kina nani walohusika, na uko wapi mustakbali wa watu wengine? Hatari iko hapo. Ndio yale nilowaambia, wewe waweza kufanya, waliyadhu billah, wewe waweza kufanya dhambi. Dhambi lile kwanza wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemkosea. Wakati wowote ukitaka kulifuta dhambi lile utakuja kwenye nini? Kwenye toba. Yameisha hapo. Yale nilowaambia juzi, dhambi lile laweza kuwa limesababisha matukio makubwa huku ulimwenguni, limedestroy familia, limesababisha vijana kupotea, limesababisha. Man yatahamalu almasulia? Nani atachukua responsibility? Wewe umeingia msikitini sasa, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mathalan wewe umesababisha kuvunda familia na tendo lile la dhambi, umemaliza, umetubia kwa Mwenyezi Mungu, sharuti za toba zote zimetubia, sawa, mezie. Uvundifu wa familia ile umefanya mayatima vijana si mayatima. Uvundifu wa familia ile umewafanya vijana wale wakose education. Uvundifu wa madhambi yale umefanya vijana wale wakose mwelekeo katika jamii. Kuna athari nyingi. Man yatahamalu almasulia? Kwa hivyo kisa hakimaliziki kwenye metubia. Ndio utakuta baadhi ya aya famantaba, sawa, kisha nena hiye wa aslaha, yani akatahammal masulia ya kurakibisha anachoweza katika aloyaharibu. Na kuna yanaoweza kurakibishika na kuna ambayo hayawezi kurakibishika. Kwa hivyo msiyatukulie madhambi simple hivi, ndugu zangu.
Mimi na nafsi yangu. Afadhali, hakuna madhambi afadhali. Afadhali madhambi yanayomuhusisha mtu na Mungu wake peke yake. Mathalan, mtu hasali, ameamua kutubia, amerudi kusali, hana damage amemuingiza mtu, damage amejiingiza nafsi yake. Hafungi. Lakini kuna baadhi ya madhambi ambayo yanasababisha kudhuru binadamu, ni hatari mambo kama haya. Sasa nirudi kwenye mada yangu. Huyu asema hawa kwa sababu ya kukanusha kiyama walipofanya madhambi mingi, kwa sababu tasawuri ya kiyama nini? Ukimwambia mtu kuna kiyama, yani kuna hisabu, yani kama ulifanya mazuri peponi, yani kama ulifanya maovu wapi? Motoni. Akiangalia daftari lake haoni mustakbal wa mambo haya ya kiyama. Ili kukimbia responsibility ya matendo yake, shortcut ni nini? Hakuna kiyama bwana. Yaani bwana, twateni bwana, hakuna kiyama bwana. Kila mmoja anaangalia atakalokufanyia. Sasa ile hisia yeye hujifidi nafsi yake, hujilisha, hakuna kiyama, hakuna kiyama, ili kutengeneza excuse ya yeye kuendelea na dhamiri simuume. Lakini Mungu asema inapoendelea vile, ile mu'tadin na athim, adhulumu, afanya madhambi, ni mrundiko wa kuwa wakutu katika kioo cha moyo wake na akili yake. Huenda ukasikilia mahali akaona kweli hakuna kiyama. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ndio Sheikh Muhammad Raishar anasema kullu mu'tadin athim, wale wakiambiwa ayatina qalu asatirul awwalin, haya mambo ya kiyama, mambo ya ngano, hizo ni alfu lela ulela. Kwa nini wakafika kiwango hicho? Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, moyo wao ushafanya kutu. Hatari. Ndio hapa utampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na hii hadithi imepokewa mapokezi kila aina na zitabu tofauti na kwa matamshi tofauti, lakini fikra ni moya. Yanena innal abda, sikiliza, idha adhnaba dhanban, mwanadamu anapofanya madhambi, dhambi mara ya kwanza anapofanya dhambi, kanat nuktatun sauda fi qalbihi, hutoka kitono cheusi katika moyo wake. Fa in taba minha, akitubia, suqila qalbu, ufutwa yani uchongo ukarudi wazi, ukang'ara, kioo kikawa safi. Wa inzada, akiendelea kuzidisha, zadat, na kile kitone hufanya nini? Huzidi. Fadhalika qaulullah, kisha Mtume anena, hiyo ndo tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Katika baadhi ya riwayat atuambia innal abda idha akhtaa khati'a, mja akikosa kosa, kanat nuktatun fi qalbihi, hutoka hichi. Akiwata istaghfara taba, husafishika. Akizidisha hukuwa hatta ta'luwa qalbu, mpaka ukafunika moyo wake wote. Na hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na katika hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mambo mane, na mimi siyataki yote mane, nayataka baadhi yake yanayohusiana na mada yetu. Mambo mane mufsidatun lilqulub, huziharibu hizi nyoyo, huzichafua. Jitungeni sana na mambo mane haya. Kwanza, mujaratul ahmaq, kuishi sana na wapumbavu. Ile huambiwa mazingira hurithisha. Mazingira, Waswahili wanaosemi kwamba ukifuatana na manga utanukatwa, sio? Ukifuatana na mvuvi utanuka vumba. Yale ni misemo ina maana. Mwanadamu hurithi kwenye wale waliomzunguka. Ukiishi na watu wana vision, exposure yao ni kubwa, waangalia mustakbali vipi, na wewe utapanuka. Ukiishi katika mazingira ambayo hayana mpango utadidimia. Hii ni kawaida.
Mujaratul ahmaq, asema Mtume, fa in jaraitahu, ukiizoweza kusuhubiana naye, kunta mithlahu, utakuwa ni mfano wake. Wa in sakatta anhu salimta minhu, ukinyamaa utaokoka. Pili, silo nilitakalo hilo, wa kuthratu dhunub, madhambi mengi uharibu moyo, mufsidatun lilqulub na mengineo. Moya la kushangaza na kutekesha kitekesho cha huzuni, yani si kitekesho cha nini. Mwingine Mtume anasema wa mujalasatul mauta, sipende kuketi na walokufa. Mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, nani walokufa ambao tutaketi nao sisi? Hakuna ndao keti na walokufa, yani tutaketi maziarani. Mwenyezi Mungu Mtume akamwambia, hawa ni kila ule ambaye amekolewa na ulimwengu akasahau akhira, hawa wamekufa kitambo. Ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo maradhu rain katika lugha na katika istilahi ya Qur'an. Kwa ufupi, ni maradhi yanaokumba moyo na yanaosababishwa na sababu nyingi nitakuja kuzieleza, lakini kwa jumla kuendelea kwa madhambi, udhalimu, hufinikwa kioo cha moyo, na baada ya kufinikwa na vumbi na kutu, ama waweza kunena lugha nyingine, moyo hufanya kutu ukashindwa kuona, na mara nyingine ukakuonesha mambo kinyume na yanavyotakikana yaonekane. Sasa nimalize khutba yangu leo, nitaka nisimame hapa. Kuna kitabu kimenitoka jina lake hivyo, nilikuwa nimetegemea nitakuwa nimekihifadhi kwa moyo, lakini takriban chauliza suala, hal mushkilatu alalam alyawm mushkilatun falsafia au mushkilatun nafsiya akhlaqiya? Tatizo la ulimwengu leo, tatizo la kielimu, tatizo la kifilosofi, tatizo la kiteknolojia. Kila asubuhi kwatoka teknolojia mpya. Wiki iliyopita nimeketi na ndugu yangu mmoja, tukawa twazipeleleza hizi simu, kisha akaniambia mimi, bwana, umetaamali kitu kimoja, unajua hii simu hata 5% sisi hatuyaitumia. Hizi simu tunaozunguka nazo hizi, huduma ziliomo ndani, teknoloji iliyomo ndani, ni wachache katika sisi tunaotumia 2% au 3%. Wako baadhi hufika 10, wako baadhi hufika paka 20. Ina mambo mengi sana ndani ambayo yako zaidi na masala ya kupiga simu na kuandika message na WhatsApp sijui na nini, yako zaidi ya hapo. Kuna mambo mingi sana ndani. Kwa hivyo ulimwengu wa leo katika maendeleo ya kiteknolojia uko katika kilele. Kwa nini watu waendelea kufa kwa ndani? Kwa nini? Jiulizeni masala haya. Leo hapa sisi juzi tumeona kumepitishwa budget ya mambo ya ukame mathalan. Hiyo ni Lamu County ndogo sana. Sikiliza, ulimwenguni wanaotarajiwa kukosa chakula ni mamilioni mangapi? Sawa jamanini? Sikilizani budget ya Qatar ya World Cup. Qatar watainvest kwenye hii World Cup $8 billion. Sawa jamanini? $8 billion. Wanatarajia mwisho wa World Cup wataregesha 17 billion. Weka kando. Tikiti za kuingia kuangalia mpira zitauzwa ni 1 million ticket. Tiketi milioni 1. Na zitatembea kuanzia dola 600 mpaka dola 1600. Mwanielewa vizuri jamani? Kuingia kuangalia mpira mmoja wa World Cup itaanza ile klasi ya chini dola mia ngapi?
604 sijui 603, na ile ya juu itakwenda mpaka dola 1000 na ngapi na 600. Tikiti mpaka juzi naisoma habari hii zishazanywa asilimia 65, zimebakia asilimia 35. Mabasi yatakao kuwa kunuku watu, kupeka watu, kuregesha watu ni 30,000. Hoteli ya kulala, kuna hoteli zimekuwa supported na serikali, sijui uinwane kiuchumi, yani serikali imetia mkono wake kwa wale watu wa chini kulala kwa usiku mmoja ya chini dola 80. Hiyo ni ile kitotoro, yani ni uingie uweke uwavu kwa wale waziwa hoteli namna ile, dola 80. Sasa haya ni ya World Cup. Sasa wewe fuata ulimwenguni ya upuzi yote yafanyikwao na senti zinazotumika katika hii dunia ya watu wenye elimu na wenye mashahada ya PhD kadha wa kadha na wenye teknolojia, mba kupatikana watu hawana chakula. Sijui mnaelewa jamanini vizuri sana. Kwa hivyo tatizo ni teknoloji, tatizo ni elimu, tatizo ni nini? Na haya makubwa ya yu nitaka tuje huku tini katika, na audhu billahi min qawli ana, ni mdogo sana. Tajruba yangu ndogo ya harakati katika hii jamii takriban miaka 20, mahala ambapo nimepafikia pagumu ni suala ambalo sijapata jibu, na nimejaribu kuketi na wasomi wengi kuambia tufanyeni kongamano kutafuta hili jibu. Min aina nabda, ni wapi pakihakika patakapaanzwe kurekebishwa? Ni wapi? Ni kwenye uongozi? Ni kwenye elimu? Twapeka vijana leo, huwezi kuniambia jamii yetu haikusoma. Waweza kuniambia maneno haya miaka 20 iliyopita wakati nilipokuwa nazunguka mui mzima ono, pengine nikihesabu digirii hazisikiliza nda za ngapi za mkono. Leo huwezi kuniambia alhamdulillah tuko na mamia na maelfu ya graduate katika hii jamii. Kwa nini jamii hii ambayo yamiliki education na technology ndio imepoteza ziti? This is the big question. Kama tunataka ukweli, min aina nabda? Tuanze kwenye uongozi, tuanze kwenye kutengeza mabaraza, tuanze kwenye kupeka watu kwenye education. Wapi tuanze? Ndio huyo auliza swala hili. Je, tatizo la ulimwengu ni mushkila falsafia ama ni mushkila akhlaqia nafsia? Kuna tatizo la kisaikolojia. Yule yule leo, yule yule mzungu amezoendelea mwenye teknolojia atoa ndege kwenda kuua mamilioni ya watu Afghanistani, mamilioni ya watu Iraki. Yule yule ambaye sisi tumuona ndio example ya ulimwengu, kisha yule yule aketi kwenye Umoja wa Mataifa azungumza haki za binadamu. Haya mambo jamanini, sijui pengine na mimi pia nina tatizo la saikolojia. Tuangalieni vizuri sana. Yule yule anaoketi kukupa theory za kielimu, theory za kiuchumi, yule yule ndio ushishie jembe huuvunda uchumi. Mimi hapa ndipo sipaelewi. Ndipo utakuta yale hutuba yangu mimi nilotoa mfungo 6 na Juma kwamba mahala pa kuanza ni watu waanze kwenye maadili. Maadili ndiyo yaweza kuinua watu wa class 7 wakafanya mambo makubwa katika ulimwengu kwa elimu yao chache, lakini maadili yaweza kuwafanya watu wenye PhD wakafanya mambo ya kinyama bila ya kueleweka. Hapa min aina nabda, wapi tutaanza kuitengeneza jamii na kuutengeneza? Na hili ni suala la ulimwengu leo. Unyama wote ulimwengu waongozwa na wasomi. Unyama wote ulimwenguni, uporaji waongozwa na wasomi. Leo huku twapishiwa miswada ya terrorist ulimwenguni, huku Amerika yafanya kazi na terrorist kununua patroli.
Na ni mambo haya stiki yako magazetini. Huku kwapitishwa kwenye Congress huzengewa Bin Laden, si huzengewa nani, lakini Iraki, Libya, makundi yale yale ndio yanaouzia Ulaya patroli. Hayo hayo utakuja kuyaona Boni Forest na Somalia. Biashara za makaa twafanya, biashara za sukari twafanya, kisha sisi tuende moshi kwa huko. Same scenario. Nataka muone ulimwengu wapekeshwa vipi yani. Same scenario. Na maneno huwa mara nyingi hawataki kuambiwa hawa. Utabadilishiwa kisahani kwamba wewe husympathize, sijui wewe hukadhaa. Nyinyi mwatuteza shere. This is the reality. Kwa hivyo tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye saikolojia na tatizo liko kwenye akhlaq. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu atuambia asatirul, Mwenyezi Mungu akafunga na kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu ameupiga finiko moyo wao kwa yale waliotuma, na hakuna mustakbali wa watu kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul وبقوله صفاء قلوب الذاكرين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.